Naam, katika swala zima la mziki wa Tanzania ambapo sasa hivi tunaona majiant watatu, tunaona kuna team Harmonize, team Diamond Platnumz na team Alikiba, lakini sasa hivi kwa mbali na kwa ndani kidogo kuna team Marioo. Watu hao wote wamekuwa na tamaduni za kuwa na wasemaji wao. Kitanzania tunasema machawa. Tukimwangalia Baba Levo, Mwijaku, lakini kwa mbali kidogo msemaji mwingine ni Doto Magari, lakini kwa sana ni wasemaji ambao wanaongea sana ni Baba Levo lakini na Mwijaku. Mimi katika maoni yako ya machawa hawa wawili kati ya Mwijaku na Baba Levo, je, unadhani ni msemaji gani wa wanamziki hawa mnguri watatu wa Tanzania ambaye anasemea msanii wake bila kugusa msanii mwingine? Nikimaanisha kwamba je, mchawa gani ambaye anasemea mziki bila kuleta figisu ndani ya mziki wa Tanzania? Na je, unadhani kwamba machawa wa Tanzania wanasaidia mziki wa Tanzania kukua au wanaleta utenganishi baina ya wasanii na mashabiki? Je, ni sawa kazi ya machawa kutenganisha wasanii au kazi hiyo waachie sisi mashabiki? Hebu kwenye comment niambie ni chawa gani unamkubali zaidi, lakini pia ni chawa gani ambao unaweza kumwambia uchawa wake unatenganisha mziki na sio kujenga hoja. Jina langu ni Chris J. Mpaka siku nyingine bwana, katika Kitaa